Shilawadu, Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu. Juzi hapo nimeenda zangu studio kwa Mr. T-Touch Sinza Makaburini kwenda kurekodi kibao changu kinaitwa Shilawadu. Kufika studio pale kama kawaida, wasanii kibao foleni. Ndani yuko nani? Ndani yuko Dully Sykes, yuko Young Dee, yuko producer Mr. T-Touch, yupo Noni Hino Sudibaya, huku na huku, mara nikamwona Young Killer huyu naye anaingia patamu hapo, nikasema ehe, Young Killer si ndo kamchana Young Dee kwenye ngoma yake ya Sinaga Swagga, mistari pamoja na kuchana picha ya Young Dee chwa kwenye video patamu hapo.
Oe.
Young Dee, ndugu yako hapa Sudi Brown, Young Dar es Salaam, Baba Tamali, inakuwaje?
Uze aiwi kitu.
Juzi bwana kwa T-Touch kaingia Young Killer huku na huku purukushani.
Kwa Dida wewe nayo mzee kunyapia nyapia. Kwanza nashangaa siku zile studio unakuja kufanya nini rafiki yangu? Hizi sehemu sio zako. Wewe inabidi ukae ofisini hapo, unyapie hapo.
Mkanitoroka na watafuta kwa kitonge, kila mtu kayeyuka.
Ah, niambie.
Poa, ishu vipi?
Shwari mwanangu. Sema nakukubali wewe.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi nakukubali pia.
Ah, niambie mwanangu.
Asingekuwepo Dully Sykes pale, do.
Mbona nataka kuyakuza? Mdogo wako amepungua kilo hadi kakonda ghafla.
Young Killer kweli uso ulimshuka pale.
Shahidi wewe hapo wewe. Alafu ulirekodi ile video unayo?
Uso wake kama ulisawijika, akawa anacheka cheka tu.
Kama mtoto wa kike, kama tunda.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Sijui.
Umemsamehe lakini?
Mdogo wangu bwana, maisha magumu, acha watu watafute hela bwana. Siku hizi mimi nimegundua bwana, nimekuwa kama center nini ile? Center bolt, yani kama ndo center ya mchezo, yani kwamba tu lazima nitumike tu. Maana yake hadi sasa hivi na enjoy. Maana hata msipotoa ngoma nitatajwa tu.
Ila uwaga, yani unaposikia kitu kama hicho uwaga unajisikiaje?
Ah, siku hizi najisikia faraja yani. Najisikia kama yani da, kama mimi kipusa yani, nafurahi.
Mimi na furaha na voice napendwa punching bag.
Yani kwamba lazima tu ucheze na mimi ili nayo utengeneze line yako.
Ila kwa mfano asingekuwepo labda Dully na Suka pale ingekuwaje?
Hakukuwa lolote kisingetokea chochote. Kwani wewe hujaona?
Mimi nimeona, ila sinaona Dully kama aliwahi hivi.
Kwamba mimi yani kwamba kwa sababu yani ni kwamba yani zile verse, unajua zile verse ndio ukiangalia zile gazabu zile kwenye video, ukiangalia zile ngoma unajua sisi kwa na machungu yani utakiwa zile ukikutana na mtu yani unabidi umtamani vile vile yani. Sasa tena unakutana na mtu unajua live afu unakuwa kama tunda tena yani unaweza kushika tena hivi tukakukisi au kama matamayo vipi tena?
Wale
Miaka mbabuka mzidi.
da, yani karembuka kuzidi Ambalulu au Luludiva kesho.
Kesho.
Young Killer, niambie mambo.
Hello? Poa poa.
Ndugu yako hapa Sudi Brown.
Niambie mwanangu.
Kama nakuona vile.
Fumba macho usinione mwanangu.
Nikufungie macho kama Young Dee alivyokufungia macho kwa nani, kwa Mr. T.
Ana ubavu huo.
Wewe leo kuongea hayo.
Yule ndugu yangu yule. Najua vitatokea vingi sana vya kutugombanisha, lakini ukweli unaishi, uongo unakufa, na maneno hujengwa na maandishi, kwa kuwa udongo unanyufa.
Sio wewe ambaye umechana picha yake katika video yako.
Sio picha tu, hata mistari inayomhusu yeye, lakini undugu wetu ni hazina yetu,
Sasa kwa nini ulifanya vile?
kwa sababu sheria wanapanga wao, sheria wanavunja wao.
Au kiki?
Sasa mimi nitafute kiki Sudi, mimi kiki, mimi na kiki wapi na wapi mjini hapo. Sasa kusikia kiki kweli ya kila kweli atafuta kiki kweli. Ile ngoma yani ilibidi hiyo hivyo ili watu waweze kupata kile kitu ambacho kinastahili kuwepo, kwa sababu ni muda mrefu kidogo vitu kama hivi vimekuwa vikikosekana.
Ila Dully Sykes alisaidia eh?
Asaidie nini?
Busara zake zilisaidia sana yeye na Suka kupozesha lile joto ambalo lingetokea baada ya kuingia Young Killer.
Kitu ambacho ufahamu ni kwamba sio mistari tu, hadi ngumi napiga vibaya sana.
Yaani napiga sana.
Unavyoongea hapo utafikiri sio wewe ambaye ulikuwa mdogo kama Pili tu unamuita Young Dee brother.
Kwa sababu yule ni brother kweli, kwa sababu ananizidi umri, yule ni mkubwa wangu.
Lakini sasa mbona ulikuwa unacheka sana yani?
Yaani ambacho umesahau ni kwamba siku zote ambayo yani nimeumbiwa kuwa na furaha muda wote. Hata nikikosewa. Ni mtu ambaye sijuagi kununa. Yaani muda wote na furaha. Yaani unaweza hata ukanitukana ukafanyaje, yani na furaha. Sijuagi kununa na nikinuna sikuonyeshei yani, ila nitakaa nao moyoni.
Yeye anasema kwamba alidhani kwamba mkikutana utakuwa una zile ghadhabu zako kama za kwenye video, lakini mmekutana, yani umemzidi Amber Lulu kwa ulaini, lakini umekuwa kama tunda.
Unaweza ukawa sahihi.
Anasema eti alitamani akuchumu.
Anakaribishwa. Yaani ni kwamba yule kama nilivyokuambia ndugu ambaye ananzidi tattoo followers umri, lakini kuhusiana na kazi sidhani. Sina uhakika na hili, na kama ni ukweli nani mwenye uhakika kamili? Hakuna. Kwa kama hakuna basi unachuna, msinipake kwa maneno machafu kama mnakunywa.
Hatushindi.